Haiji kabisa. Baraka ya Mungu huwa anakubariki ili ukawe baraka kwa watu wengine. Manake wewe uwe chaneli ya baraka ya watu wengine. Sasa ili uweze kumbariki mwenye njaa, lazima upitishwe kwenye kuona njaa. Ili uweze kumbariki mtu aliyeishiwa kodi ya nyumba, lazima na wewe siku moja uishiwe kodi ya nyumba.
Amen.
Kama mtu ananielewa. Kama haujawahi kuishiwa kodi ya nyumba maisha yako yote, atakapokufuata mtu anasema yeye hana kodi ya nyumba, utamwambia ni mzembe.
Yani kweli.
Utamwambia ni mzembe. Biblia inasema fanyeni kazi. Kuna mtu amelaaniwa, yani kazi zote anazozifanya anadhulumiwa, yani hamna kitu anachokipata.
Amen.
Yani kuna mtu yani pesa yani kwake haikai, haikai. Sasa huyu mtu kuna watu wengine huwa tunawaombea. Mungu anakuambia mpe pesa inayotoka mikononi mwako. Unampa pesa inayotoka. Nilikuwa Mwanza ule mwezi uliopita. Kwa tunaombea, kuna mama mmoja wenyewe ni wenyeji wa Rwanda. Sasa walikuwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando. Alikuwa ana miezi miwili hospitalini. Akiwekewa damu inaisha, akiwekewa damu inaisha. Sasa mume wake akaja akamtorosha hospitalini, akamleta kwenye semina. Tukamwombea yule mama, ninaomba mwanzo mwisho, ana huzuni tu. Baadaye Mungu akaniambia mpe hela huyu. Maombi hatopokea, mpe hela. Haya, nikamwambia kanisa, haya, mwenye 2000, mwenye 5000, mwenye ngapi, haraka haraka. Na mwanaume nikampa na koti langu. Tukapata pesa hapo, tukaweka kwenye kiti. Yule mama alicheka, akasema sasa nimepona. Kwa hiyo kumbe ningemwombea alafu nikamwacha, alikuwa haponi. Na baadaye sasa ndo nakuja kuijua historia yao. Kwa nini alisema hivyo yule mama? Alisema hivyo kwa sababu yeye wako hospitalini na mume wake miezi miwili, hawana hata mia, na kule wao ni wageni Tanzania, hawana wenyeji. Sio kama unanielewa. Pale walipopanga wanaambiwa waonekane ili watolewe vitu nje. Mwanaume alikuwa anafanya masuala ya vibarua, sasa hawezi kufanya kibarua, yuko hospitalini kila siku. Kwa hiyo anategemea chakula cha hospitalini, wanaletaga ugali sijui na manini nini, chakula cha hospitalini, ili mke wake akiletewa chakula cha hospitalini na mwanaume aliye hapo hapo. Unaona mazingira yalivyo magumu. Kwa hiyo watu wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Sasa kuwapa hela haya, nikawachangisha hapo na wamama walikuwepo hapo, wengine wakaanza kutoa vitenge na alicheka, alifurahi, akasema sasa nimepona.
Amen.
Manake lilipoguswa hitaji lake hakuna na kupona.
Sawa.
Wakaenda na yani, walienda kwa amani, wakarudi na hospitalini, manake wana hela ya kununua vitu vya kwao. Na nikawaambia mimi naondoka, ninamaliza semina naondoka. Nikiondoka, mkitoka hospitalini nitawaombea, kwa sababu walikuwa wanadaiwa mpaka milioni 1 na sehemu. Sasa sikuwa na hiyo hela ya kuwasaidia, kwamba mtakuja hapa kanisani watawasaidia zaidi.
Amen.
Wakanitafuta kwenye simu, nikawaambia nalifuta hilo deni, nikawaombea deni lao likafuta hospitalini. Na sasa wanatamani sasa tukafungue kanisa Rwanda.
Mungu akubariki ukafungue kabisa.
Unaona mazingira hayo. Kwa hiyo kuna mazingira Mungu anaweza akayaruhusu yakapita. Sasa ili uweze kumsaidia huyo mtu, kwa mfano kijana anakuambia hivi, ana mke sawa, lakini mke wake anaumwa, hana hata pesa ya chakula. Kwa haraka haraka unaweza kumwambia wewe ulioa bila kujipanga, si ndio? Lakini kama umewahi kupitia shida, utajua ya kwamba hata aliyejipanga shida inaweza ikaja na kujipanga kwako kukawa hamna kitu.
Ni kweli kabisa.
Huwezi kumsaidia mwenye shida kama hauijui shida. Kwa hiyo Mungu huwa anatengeneza mazingira uijue shida kwanza. Utakapoijua shida, ili Mungu anapokubariki uwe channel ya baraka kwa watu wengine.
Amen.
Angalia watu wengi ambao Mungu huwa anawainua, anawapa mali. Akimpa mali mtu ambaye alikuwa hajui shida, mara nyingi huwa wanakuwa na maneno ya kejeli na kashifa. Yaani unaweza ukaenda kanisani, badala ya kutiwa moyo unavunjwa vunjwa, unachanwa chanwa. Watu wanakuja na ndala kanisani. Oh, hivyo ni mavazi ya kwendea wapi? Sikiliza, kuna mwingine hiyo ndala ni muujiza. Wewe kama umemwona ana ndala, kwa nini usiingie mfukoni ukamnunulia kiatu cha 80,000? Kwani yeye atakikataa? Atasema mimi napenda kuvaa ndala.
Hamna. Kipekee.
Kwa hiyo mtu akisema namna hiyo, unajua huyu haijui shida, alibarikiwa kwa bahati mbaya. Na kama amebarikiwa kwa bahati mbaya, baraka za namna hiyo huwa hazidumu, zinakuwa ndogo, sio za kutisha. Mazanta labagazokotabaya peleni zoika santa baladea. Kwa mfano watu wengi ambao wanakuwa labda mtu ametoka tu kwenye kazi yake akawa kaanzisha kanisa na vyombo amenunua akiwa kazini, alafu kanisa halijapata changamoto, anaweza akahubiri hivyo asiwatie moyo watu. Lakini kama Mungu anakuandaa kwa ajili ya agano lake na huduma yake kwa ukubwa, lazima utapita kwenye changamoto. Na nenda kamwambie huyo Messi.
Hapo kwa nataka kuuliza,
Nenda kamwambie huyo Messi,
nilikuwa naomba pia
yeye ana njia zake anataka kuzitumia, na mara nyingi anataka yeye kutoa pesa kutoka kwa mwanaume. Nenda kamwambie hivi, atamfuata huyo mwanaume na hatompa pesa.
ni kweli hicho kitu kipo, hata pia nimeongea naye, yani ni kama sasa hivi anakuwa ni mtu mwenye wimbi la mawazo sana, haelewi. Ni kama sometimes mtu unayekosa direction, uelewi, labda unaona labda kama huyu utapata, huyu atanisaidia.
Mimi wakati Mungu ananiita nilikuwa nafundisha chuo cha utalii Bukoba, kinaitwa Ntoma.
Ndio.
Sasa nikiwa chuoni pale, Mungu ananiambia acha kufundisha chuoni, acha kazi, nenda kanitumikie vijijini. Nasema
Amen.
Mungu ananitoaje hapa kwenye kazi zangu? Na Mungu naye anaona mimi nasomesha na wadogo zangu, kwanza baba ameshafariki. Na sababu kibao. Kikafika kipindi ukikanyaga tu mlangoni hivi wanadondoka na mapepo karibu nusu ya darasa. Sasa unafundisha nani? Inakuwa tu. Baadaye kikafika kipindi hata hawaleti maswali tena. Nakuja mtumishi wa Mungu, yani ulivyoniombea jana, yani kwa kweli najisikia vizuri, na baba yangu sasa naye anataka uongee naye. Na yeye ana matatizo.
Vikundi vya shuhuda na maombezi.
Vikaundwa vikundi vya maombi kila darasa, kukawa na wana maombezi kila mkondo. Ukiingia humo, yani wameandaa mpaka na vitenge vya kufunika watu. Mazingira yalikuwa yaeleweki. Siku moja baadaye nikaitwa na chuo, kwa sababu kile ni chuo cha binafsi. Wakanipa onyo kwamba sasa wewe tumekuajiri na tunakulipa pesa nyingi, tumekuajiri utufundishie Kifaransa. Sasa unachofundisha sicho tulichokuajiri. Sasa chagua moja, wewe ni mchungaji au ni mwalimu. Nikaambia nitajitahidi. Siku hiyo nikafunga maombi ya siku 3. Mimi nilikuwa najua hivi mashetani ananifanyia fujo kwenye kazi. Nimeshasahau kama Mungu ameniambia atanitoa mwenyewe, mara nimeng'ang'ania kwenye kazi. Sasa nilivyofunga siku 3 kavu, nikanywa chai tu bila kitafunwa, ndo nikaingia darasani. Kumbe ndo nimeuactivate upako. Siku hiyo haijawahi kutokea. Mpaka tulianza, yaani walimu wote waligeuka kuwa wahudumu. Na walihudumu mpaka saa 6 za usiku, hadi mkuu wa chuo Wanakamata watu wanakimbia kwenye giza na walinzi wa shule. Yaani ni hatari. Mpaka mkuu wa chuo anasema hivi, chuo kifungwe.
Taarifa haijasikika bado.
Mwezi huo kwanza nikalipwa nusu ya mshahara. Maana sijafundisha kabisa mwezi mzima, ni furu mapepo. Sasa siku hiyo ilikuwa tena, nikasema hivi, labda mapepo yale yanalipuka kwa sababu ya jua kali. Nitaenda jioni jioni. Wakafanya vipindi vyao, nikawaambia mimi nitafundisha jioni. Ah, wanafunzi wanapenda kwanza wanapenda maombezi. Mle wana maombi. Iona kanyaga tu hivi na wasalimia. Wakadondoka watu watatu. Nikasikitika kweli. Nikaanza kuandika tarehe. Nikaandika na topic ya siku hiyo. Ndio topic ya mwisho mimi kufundisha shule. Sikuifundisha. Ndio nawageukia hivi. Kama madawati baadhi yalivunjika. Wengine wanapita dirishani. Nikasema kwa jina la Yesu. Darasa hilo fuata, kuna rafiki yangu tulikuwa tunalala tunakaa nyumba moja, ni mwalimu. Alikuwa anafundisha yeye kipindi cha hesabu. Wakadondoka yani karibu robo tatu ya darasa lake kule. Niliposema kwa jina la Yesu kule darasani, wakamdondokea mpaka ubaoni pale. Akabeba vitabu vyake huyo.
Ofisini,
Aka ofisini wapi?
nyumbani,
Ikabidi sasa tuanze kuwatoa nje, maana mle darasani inakuwa changamoto, yaani wanavunja na madawati. Tukawatoa nje. Tulivyowatoa nje, sasa ni wengi. Wengine wanaangalizia sasa kwenye gorofa hivi. Tulikuwa karibu pale tulipokuwa tunaombea ni karibu na mabweni ya wasichana. Wanapopangia mstari paredi, tukawapeleka paredi. Kwa hiyo wakawekwa hivi wamenizunguka. Unasema kwa jina la Yesu upande huu. Sasa wengine wakaanza kupiga kelele, wakaanza kuangalizia kwenye nani vile vinani gorofani, wanachungulia namna hii. Wakaanza kudondoka kule gorofani, ikabidi ipigwe kengele, wanafunzi wote wakusanywe. Nilivyosema kwa jina la Yesu, walibaki sijui kama watatu tu wamesimama. Wakabaki kama watu watatu tu wamesimama. Ilikuwa changamoto. Baadaye sasa ile hali inakuja kutulia. Kesho yake usiku Mungu akaniambia, unaona hii ni trailer.
bado video yenyewe.
Video haijaanza. Nitakutoa mimi mwenyewe mahali hapa. Alafu huo mwezi nilikuwa nimelipwa nusu ya mshahara. Nikagundua, nikaambiwa hivi utatoka kwa mguu. Nikawaza kwa mguu si maana yake sitalipwa tena. Sasa hapa ni kujiongeza. Usiku wake sikulala. Kwanza yule rafiki yangu akanifuata ile saa 6 nimemaliza huduma. Akaniambia, sasa wewe bwana Kakobe, unaona unatuharibia chuo. Ulishawahi kuona chuo, ulishawahi kuona mwalimu gani wa chuo wa namna hii? Hata kwa akili yako tu ya kufikiria. Kwani usiende huko kafungua kanisa? Yaani nikawa namwangalia nasema yeye, mimi na majukumu mengi na wadogo zangu nasomesha, yeye anajisemea tu mama. Usiku wake Mungu akaniambia utatoka kwa mguu. Kesho yake asubuhi nikaitwa ofisini, principal wa chuo ananiuliza, mwalimu, sasa utafundishaje? Nikamwambia ninajua cha kufanya. Nikaenda nikaandika barua ya kuresign, kuacha kazi bila malipo. Nikaenda nikakata na tiketi za kuondoka. Ndio kuacha kwangu kazi. Sasa baada ya kuacha kazi, mazingira hayakuwa rafiki. Ukisema hivi sasa ninakubali bwana, ninaenda kwenye hiyo huduma.